Kwa hiyo tumeanza na nyinyi wafanyabiashara, kwa sababu biashara mnajua maeneo mnayoyaandaa hayo biashara zenu. Kiufupi haziko salama, haziko rafiki, haziridhishi, hazikubaliki. Maeneo mitaani tunapita, majumba ambayo yanatayarishwa vyakula wanavyokuja kula wanafunzi pale yanatiririsha maji machafu, makaro yamefurika, hali si nzuri, hali sio rafiki. Tumuogopeni Mungu. Tukimharisha mtoto wa watu, kwanza kwa kawaida ya mtoto na wakwako wataharisha, kwa sababu watoto wana kawaida ya kupasiana. Mnajua kupasiana? Kimetoka kwa huyu, kama hiyo kachori wanaweza kukatia na watoto 10. 10 wakakatia, na yule kapewa kidogo, yule kadonolewa kidogo, huyu kadonolewa kidogo, hatima yake ile shida inaenda kwa yule, inaenda kwa huyu, inaenda kwa huyu. Ikitoka kwa watoto mashuleni wanakuja nao majumbani. Hata kama wewe ulikuwa msafi, unapika vizuri, unaandaa vizuri, lakini shida inakuja kwako wewe, unakuja kushangaa na watu wote watashangaa mtaani, Bi Khadija anapika chakula chake vizuri, lakini ndio imeripotiwa hiyo. Sikusudii Bi Khadija wewe, nimetoa mfano tu, sawa? Lakini na njia nyingine ambayo yanasambaza au yanasababisha haya matatizo kutokea ni kule ambako tunatoka kwenda kununua ile bidhaa hatua za awali. Sisi hatuendi kupima mbatata mpya dukani au nzima. Tukienda Kwerekwe tunachukua yale mapande. Wanauza wala unga wale waliopoa kwenye majalala, sisi ndo wanatuuzia. Kweli jamani, tuna imani na watoto wetu? Kweli tuna imani na sisi wenyewe? Kila mtu anajua wale wanauza rahisi na sisi tunafata rahisi. Lakini rahisi kwa maneno ya Kiswahili yanasema inakuwa ghali. Ukipata kilo cha 500 ni kweli mapande inakuwa 500, 700, 800 kwa sababu sasa hivi viazi vimepanda. Lakini ile inakuja kuwa ghali kwa sababu itasababisha matatizo. Mapande mengine inabakisha slice tu inayokatwa ile. Na yote yanapolewa mle mle majalalani. Tujitahidini jamani, na Mungu atatusaidia. Lakini kutokana na ile hali tumeamua kusitisha kwa muda biashara zinazouzwa mashuleni, hasa za majimaji. Hatutoruhusu malai, hatutoruhusu kachori, hatutoruhusu makabaisa. Biashara ya aina hiyo zote tunazizuia, na juisi za kutengeneza hatuzikubali kwa kipindi hichi. Lengo si kuwakomoeni nyinyi, kwa sababu nyinyi ni aina ya jamii, mna mayatima, nyinyi ni wajane, baadhi yenu, sio nyote, lakini yote kwa yote inatakiwa tukubaliane na hali ilivyotokea, na hali ikishakuwa sawa kila kitu kitakubalika. Mtakuja kuendelea na shughuli zenu, tutakuiteni kama tulivyokuiteni hapa, tukuambieni sasa endeleeni kwa utaratibu maalum ambao utakuwa ni salama kwetu sisi na watoto wetu mashuleni, mitaani na majumbani. Tumefahamiana? Na kuombeni muipokee hiyo hali, kwa sababu udharura sasa hivi unahitajika.